Bwana asifiwe Moses. Ati umeoa? Ulioa siku gani? Hebu pigieni Moses makofi. Anaonekana amejitetea sana. Kama umefika wakati wa kuoa na unasikia unaweza kuwa na mke na ukamtunza, oa. Kama unasikia ni wakati wa kupata watoto, pata watoto. Kama unasikia ni wakati wa kuanza biashara, anza biashara. Hey, kuna andiko inasema kwamba anayeangalia mawimbi ama mawingu hatapanda. Sasa hii ukisikiliza maneno ambayo inaendelea, utakata tamaa hata kabla hujaanza. Lakini Mungu ana neema kwamba wale wanachukua hatua atawaonyesha neema yake. Kwa sababu ukisema utangoja mpaka siku ile, utasema sasa biashara zitafaulu hata bila kufanya kazi yoyote. Ukiweka nyanya tu zinajiuza zenyewe. Ukiweka waru na kuja kuchukua pesa jioni, hautawahi pata hiyo siku. Tunapambana tu kwa neema ya Mungu. Tunaweka hiyo nyanya pale na tunaitamkia. Tunaiambia utauzwa katika jina la Yesu. Tunaingia kwa hiyo biashara kwa imani na tunaitamkia neema ya Bwana. Hata kama imesemekana uchumi ni mbaya, tunaamini Mungu mkuu. Kwa hiyo jaribu wakati. Don't waste your time. Time is precious. Time is precious. Kuna mzee mmoja wa kwetu, sio wa kwenu, wa kwetu. Anakuanga pale kasokoni na watu wakifika anataka kuwabebea vitu. Lakini ukiangalia yule anabeba vitu, unaona hii ni matatizo. Hii ni shida, mama maovu. Hii ni taabu. Huyu sasa anabeba nini na ameisha? Ako na wheelbarrow na sio ile ya President Ruto. Anangojea watu washuke kwa gari awabebee vitu. But unapoangalia historia yake, ni mtu alikuwa na nafasi nzuri, nafasi nono, nafasi bora, lakini alicheza na wakati. Alicheza na wakati. My prayer is, mtu mmoja katika ibada asipitwe na wakati wake. Mtu mmoja katika ibada hii asipitwe na wakati wake. Fanya bidii, amini Mungu, fanya kitu. Haleluya. Na ndio maana umesikia nikisema kuna watu wanaitwa nitafanya. Na hao watu hakuna siku wanafanya kitu. Lakini kwa kuongea they are very good. Nitafanya. Nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Nitafanya siku nyingine mwezi ujao. Kama saa hii kuna watu wameanza kufunga mwaka. Wanasema tukifika Novemba, hakuna kazi, tunaanza kazi. Ikifika Novemba tunafunga kazi. Tunangojea 2025. But kuna watu hapa watabarikiwa mwaka huu. Mwaka huu kuna neema ya watu kubarikiwa hapa. Sijui kama unaelewa kile ninasema. Nasema watu wanabarikiwa hata mwaka huu. Anza kuchukua hatua, anza kuamini Mungu, anza kuomba, anza kuita mbingu, anza kuchukua hatua. Naona ukibarikiwa. Sijui kama unaona ukibarikiwa. Haleluya. Sio wenye mbio wana shida katika mashindano. Sio kama umewahi angalia mashindano ukaona jamaa alikuwa mbele kabisa na amekimbia mbio kabisa, ameacha wengine huko mbali, lakini kitu ikampata tu, kitu tu, si inaitwa kisirani ama inaitwa kitu gani, akalemewa, labda akaanguka chini, na isipokuwa alikuwa mzuri kwa hiyo mbio, akakosa kushinda. Namba 2 akashinda. So wakati huu nataka kusema hivi, ukiangalia watu wengine na uanze kujilinganisha nao, hautawahi fanya kitu. Run your race. Kimbia mbio yako peke yako, kwa sababu Mungu anakuangalia wewe peke yako na ule mwingine, kila mtu na maisha yake. Kuna watu wanajilinganisha, Hata wanakuja kuimba, wanasikia Pascal vile anaimbisha, wanasema Pascal anaimbisha vizuri hivi, mimi hapa sitawezana. Anaenda kujaribu asha, anaenda anakuta akina Moses hapo wanaasha vizuri, wanaasha. Haya, anaangalia anaona hapa. Usijilinganishe na watu, kimbia mbio yako. Amen. Time and the chance happen to them all. Hata watu weusi wanapata nafasi, sio wazungu peke yao. By the way, hata wazungu huwa wanaomba. Ukienda kwa streets za ng'ambo pia utakuta wanaomba. Na wakati utafika huko, hebu bariki mmoja, hata ukirudi ukisema nilisaidia mzungu. Bwana asifiwe sana. Usikie hata wewe umefanya kitu. Haleluya Moses. Yes. Kwa nini ulikuja hapa ninakuona tu saa yote? Kuna wakati nilienda South Africa na nikapata muhindi anaomba. Kasema ndio wanatukananga wa Afrika wetu. Kasema leo nitambariki.